Watu 16 wanaripotiwa kufariki dunia kwenye ajali mbaya wakati basi la abiria lilipogonga lori moja asubuhi ya leo Ijumaa tarehe 6 Januari 2023 kwenye barabara kuu ya Uganda inayounganisha mji mkuu wa Kampala na mji wa kaskazini wa Gulu. Jeshi la polisi nchini Uganda limesema watu 12 walifariki dunia hapo hapo huku wengine wanne wakifariki dunia baadaye hospitali. Wasafiri wengine kadhaa kwenye basi hilo walijeruhiwa vibaya. Lori liligongwa linasemekana kuegeshwa likipakia mizigo takriban kilomita 1 kutoka Kamdini Corner, kituo maarufu cha kusimama na ukaguzi wa malori na mabasi kaskazini mwa nchi. Kumekuwa na viwango vya kutisha vya ajali za barabarani nchini Uganda katika wiki za hivi karibuni na hasa katika msimu wa sikukuu za Christmas na mwaka mpya. Ripoti ya polisi wa traffic mapema wiki hii ilifichua kuwa ajali 104 za barabarani zilirekodiwa kati ya Disemba 30, 2022 na Januari mosi, 2023. Katika kipindi hicho takriban watu 35 walipoteza maisha kwa ajali za barabarani pekee. Ajali za barabarani zimekuwa janga la muda mrefu si Uganda pekee bali hata nchini Tanzania. Mimi naitwa Nezia Morris na hii ni Global TV Online. Instagram na Facebook utatupata kwa jina la Global TV Online na Twitter ni Global Habari.
Karibu NHIF, kituo cha huduma kwa wateja. Naitwa Faraja, naongea na nani?
Unaongea na Bwana Masumbuko.
Karibu, naomba nikuhudumie.
Niko hapa hospitalini, nimeambiwa siwezi kupata huduma, kadi yangu ina matatizo.
Usiwe na wasiwasi, tafadhali naomba nitajie namba ya kadi yako.
Mwanachama wa NHIF, kituo cha huduma kwa wateja kinatoa huduma kwa masaa 24 ndani ya siku 7 za wiki kwa changamoto zinazohusiana na kadi ya NHIF, huduma za matibabu, dawa au kwa maswali yoyote yanayohusiana na huduma zetu. Usisite kutupigia kwa namba
199 bure.
Aha, kumbe hapo sasa nimeelewa.
Karibu, ulikuwa na tatizo lingine nikuhudumie?
Hapana, sina tatizo lingine. Asante kwa kunihudumia.
Asante kwa kutupigia kituo cha huduma kwa wateja, naomba nikutakie siku njema.
Asante kwako pia.
NHIF, uhakika wa matibabu kwa wote.
Uko kwa ajili.